Viongozi wa Kanisa Katoliki. Hivyo Baraza la Maaskofu lilianza na ujio wa Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki, mamisionari wa kwanza walikuja mwaka 1860 kule Zanzibar, wakitoka Reunion, ndiko walianzia huko mwaka 1860. Na mwaka 1868 ndio wakaja Bagamoyo, shirika la Roho Mtakatifu. Na kutoka Bagamoyo ndio wakaanza kusambaa kwenda mpaka kule Kilimanjaro mwaka 1890. Na ndio wakaenda kutoka kwenda Arusha, Tanga na sehemu nyingine. Kundi la pili lilikuja mwaka 1878 la wamisionari wa Afrika. Hilo lilipofika Bagamoyo likaja likaluka likaenda Tabora, na kutoka Tabora likapanda kwenda Mwanza, likavuka hata kwenda mpaka Uganda, lingine likashuka kwenda Tanganyika kule ziwa Tanganyika, Mbeya na sehemu nyingine zote zile magharibi ya Tanganyika. Kundi la tatu ni la Wabenediktini. Wabenediktini walikuja mwaka 1887 na walipokuja wakafikia Dar es Salaam, Pugu. Na kutoka hapa Dar es Salaam ndio wakaambaa kuelekea kusini, wakienda Bihawana kule Dodoma, kutoka hapo wakienda kule Kwiro, Mahenge, Tosa Maganga, wakashuka mpaka Songea na Mtwara. Haya ndiyo makundi matatu yaliyofanya uinjilishaji wa Tanzania wa msingi. Na mambo yao walikuwa na mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza lilikuwa ni kueneza dini, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili lilikuwa kuwatibu wagonjwa toka mwanzo. Toka mwanzo wakiwa na visanduku vya dawa, huku wanahubiri, huku kisanduku cha dawa, wanawatibu watu. Na kitu cha tatu ilikuwa ni elimu, kuwafundisha watu wajue na watambue kusoma na kuandika, kuhesabu na vitu vingine. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo wamisionari walianza navyo. Na wakaendelea, wakakutana hawa maaskofu hawa kwa mara ya kwanza. Hawa walioanzia Bagamoyo, walioanzia Tabora, walioanzia Dar es Salaam, mara ya kwanza mwaka 1912 hapa Dar es Salaam. Na wakati huo maaskofu walikuwa sita. Mmoja akiwa Bagamoyo, mmoja akiwa Dar es Salaam, mwingine akiwa kule Kilimanjaro, na mwingine akiwa kule Unyanyembe Tabora, mwingine akiwa Ziwa Tanganyika kule Karema, na mwingine akiwa Nyanza kule Bukumbi. Wakakutana walau kwa mara ya kwanza, wakaonana, wakaanza kupanga pamoja wafanyeje. Hii ndiyo mbegu ya kwanza ya Baraza la Maaskofu. Ndiyo mbegu ya kwanza ya Baraza la Maaskofu. Baadaye ikaja vita vikuu vya kwanza ambavyo vikaleta mtafaruku mkubwa sana katika shughuli zote zilizokuwa zinafanyika. Baada ya vita vikuu vya kwanza, sasa Tanganyika ikageuza kutoka kwa Wajerumani wakaja Waingereza. Ikumbukwe kwamba Tanganyika haikuwa koloni ya Waingereza. Walikuwa wanaitawala kwa udhamini wa Umoja wa Mataifa. Na kwa mantiki hiyo hawakupenda sana kuwekeza katika Tanzania. Na hasa kwa namna ya pekee hawakuwa nataka kuwekeza katika elimu ya Waafrika, hata katika tiba za Waafrika. Shule walizozijenga wenyewe zilikuwa au za wazungu au za watemi watakaokuja kuhudumia mambo yao. Hata na hospitali hivyo hivyo. Na hapo ndipo kanisa wakasema sasa sisi tujaze huu umbwe huu uliobaki huu. Kwa kweli ndipo wakakutana mwaka 1925, wakakutania tena Tabora, ndio wakawekeana sera. Wakakutana tena mwaka 1928, na toka hapo wakawa wanakutana mara kwa mara, ingawa hawajaunda umoja rasmi. Na wakawekeana kwamba msisitizo wetu mkubwa uwe shule. Na wakawaambia askofu, kama una hela kidogo mfukoni na unapaswa kuchagua au ujenge shule au ujenge kanisa, acha kanisa, jenga shule. Na hiyo ndio umekuwa msimamo wa kanisa toka hapo mpaka leo. Jenga shule. Mpaka wengine wakaweka sheria, kama mnakuwa na kijana aliye chini ya miaka 40 asibatizwe kama hajui kusoma na kuandika. Na hiyo mama ndio elimu ikaingia. Ndio kaona watu wamesoma mpaka leo na wanaendelea kusoma, na tunakushukuru kuona unapenda tunavyofanya hiyo kazi. Asante mama. Mwaka 1956 Ndio kwa mara ya kwanza wakaunda rasmi umoja wa baraza la maaskofu tunaloita TEC, Tanzania Episcopal Conference au Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kati ya wale waliounda, askofu Mwafrika alikuwa mmoja tu, Lauriani Rugambwa, akiwa askofu wa Rutabo kule pembeni. Wengine wote walikuwa wazungu. Lakini polepole ndio wakaenda Waafrika wanaingia, unaona nyuso nyeusi tu peke yake sasa hivi. Hiyo ndio baraza la maaskofu, ndio baraza la maaskofu. Na baraza hili likaendelea vile vile na sera hiyo hiyo mpaka tulipofika uhuru mwaka 1961, na wakaunga mkono juhudi zote alizokuwa anazifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipofika mwaka 1969-70, Nyerere akasema, jamani, naona mna shule nyingi lakini nataka ziwe za watu wote. Akazitaifisha. Mwaka 1969-70 akataifisha. Labda kwa kuelekezana vizuri, wakati anataifisha, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilikuwa na shule za msingi 1420, shule za sekondari 44, vyuo vya ualimu 8, alafu na shule za ufundi ambazo hazikutaifishwa za wavulana 15 na za wasichana hasa homecraft 48. Na hizi zilizotaifishwa, mama, utakumbana na hii historia katika utawala wako, kwa sababu mashule mengine yako katikati ya mission pale. Mbele ni kanisa, nyuma ni nyumba ya mapadre, upande wa kushoto ni nyumba ya masista. Sasa tuko. Lakini tunaenda vizuri. Miaka mingi tumekwenda tunakwenda kwenda. Lakini kila mara inabidi kutia nguvu sana ili tuweze kukaa, kwa sababu hiki cha katikati hiki ni kiserikali serikali hiki, na kinachozunguka zunguka hiki ni kimisheni kimisheni. Na hiyo imekuwa ni kila mara ni changamoto, lakini kwa utashi mzuri tunakuwa tunaiendeleza, na wewe ukikuta uitie moyo tukae vizuri bila kugombana au bila shida yoyote. Na baadaye iliporuhusiwa tena kwamba mnaweza sasa mkaingia mashule tena, hasa katika wakati wa awamu ya pili ya ruksa, iliposema ruksa shule, kanisa bila kinyongo likaanza tena kujenga, likaanza tena kuendelea na moyo ule ule. Na ninapoongea hapa, hata tulipokuwa tunaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji hapa bara, tulikuwa na shule za awali zilizoandikishwa 352, shule za msingi 192, shule za sekondari 210, na kati ya hizo high school ni 100, pamoja na seminari 40, vyuo vya ualimu 7, vyuo vya ufundi 78. Halafu mwaka 1998 ilipokuja ruksa ya pili, nina bahati nilikuwa katika tume iliyokwenda kutazama jinsi gani tunaweza tukaanzisha vyuo vya binafsi vya vyuo vikuu. Nakumbuka nilikwenda na Profesa Mbate kule Uingereza na Norway kutazama, na tuliporudi tukapata ruksa. Mwaka 1998 kanisa likaingia vyuo vikuu, likaingia sera ya vyuo vikuu. Na vyuo vikuu sasa hivi lina vituo 5, college 5, vituo yani center 4. Tofauti kati ya vyuo vikuu vya serikali na vyuo vikuu ambavyo baraza la maaskofu na mashirika mengine ya kidini tunafanya ni kwamba wakati serikali tunashukuru sana inakuwa na vyuo vikuu vikubwa kama cha Dodoma, kama cha Dar es Salaam, lakini baraza la maaskofu linataka liweke vyuo vikuu kule pembezoni. Ukute chuo kikuu kule Moshi, ukute chuo kikuu kule Mtwara, ukute chuo kikuu kule Tabora kwa baba kule, ukute chuo kikuu kule Bukoba, ukute chuo kikuu kule Songea, ukute chuo kikuu katika Arusha kabla vijaenda huko, ukute chuo kikuu kule Moshi, yani kule pembezoni, ambavyo chuo vikubwa sana. Lakini ukiweka chuo kikuu sio kwamba unaelimisha watoto tu. Licha ya kuelimisha watoto, sehemu ile yote inapanda, inakuwa sehemu ya chuo kikuu, wanajisikia kichuo kikuu, kichuo kikuu. Lakini ukikibakiza tu na VTC kitabakia tu ni sehemu ya kiveta veta tu. Lakini ukianza vyuo vikuu kule pembezoni kule, wote wanaamka. Hata wafanyakazi baba wako wa serikali unakuta wanakwenda evening classes pale, wanatoka na shahada, wanatoka na cheti, wanatoka na diploma ya chuo kikuu, wanajisikia, wanajithamini na wanapata nguvu. Hivyo tunakushukuru mama, unapoongea lugha yako tunaipenda.
Usione tumeona mabarakoa wote hapa, maaskofu wanatabasamu sana hapa. Usione mabarakoa haya, ni kwa sababu ya matamko yako nayo yatoa. Kwa kweli wote wanafurahi, wote wanafurahi kwa matamko hayo. Sehemu ya pili ni sehemu ya afya, ni sehemu ya afya. Tulipokuwa tunaadhimisha miaka 100 ya Ukristo mwaka 1968 hapa Ukristo Bara, Baraza la Maaskofu lilikuwa na hospitali 25, zahanati 75, na kanisa limekuwa likishughulikia hasa kwa namna ya pekee afya ya kina mama. Na ndiyo sababu tayari mwaka 68 lilikuwa na vituo vya maternity, yani ya kuzalisha, Kiswahili kinanipita hapo. Vituo vya maternity 74, 74, na vituo vya afya na 74, vikiwa vile vile na shule za wauguzi 11, kuonyesha kwamba kweli afya na yenyewe ni kitu kimoja wanachotaka kuendeleza. Na sasa hivi mama ninapoongea, Baraza la Maaskofu linaendesha hospitali 60 katika Tanzania. Na katika hospitali 60 kuna hospitali ya rufaa ya Bugando ambayo licha ya kwamba walikuwa wametaifisha shule bado ikafanya juhudi ya kujenga hiyo hospitali ya rufaa, na hata zile zenye hadhi ya mikoa humo ziko kama 7 zinaendelea. Inakuwa na vituo vya afya 108 na zahanati 296. Hivyo vyote pamoja ni 464. Alafu asilimia 80 ya hospitali hizi ziko vijijini. Asilimia 80 ya hospitali hizi ziko vijijini ambapo hakufikiki, lakini unakuta kituo cha afya, unakuta zahanati, unakuta hospitali. Sehemu kama na Manyere kule unakuta hospitali ya dini, unakuta Litembo kule sehemu za Mbinga, unakwenda Huruma kule sehemu za Moshi, unakwenda Rubya sehemu za